Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Taifa la Uganda leo hii limeweza kumfikisha Junet Mohammed mahakamani nchini Tanzania baada ya kile alichosema, huku viongozi wengine sita wa Kenya wakitajwa. Uganda kupitia kwa tajiri mmoja anayehusishwa naye YOWERI MUSEVENI imempeleka mbunge wa jimbo la Suna Mashariki katika bunge la taifa Mheshimiwa Junet Mohammed katika mahakama kuu nchini Tanzania baada ya kile alichosema. Kama ripoti nyingi za vyombo vya habari zinaonyesha, mbunge huyo wa Suna Mashariki ameshtakiwa na mwanachama wa chama cha National Resistance Movement katika mahakama ya Afrika Mashariki, yaani East African Court, kujibu matamshi aliyotoa mwaka jana yaliyopendekeza rais wa Uganda YOWERI MUSEVENI kama dikteta. Matamshi hayo yamesemwa huku kukiwa na mzozo na uhusiano kati ya aliyekuwa naibu wa rais wakati huo William Ruto na Museveni, huku mamlaka ikizuia safari ya Ruto kuelekea Uganda. Kesi hiyo iliwasilishwa na mfanyabiashara wa Uganda Paul Bamutaze na kesi imeanza leo hii. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, headline zake zilisema hivi: Uganda sues Junet Mohammed at the East African Court of Justice. Viongozi wengine wa Kenya ambao wametajwa katika kesi hiyo ni mbunge wa Ugunja katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Opiyo Wandayi, mbunge wa eneo bunge la Saboti Caleb Amisi, Okello Jared, Anthony Otieno, Fatuma Abdi na Millie Odhiambo. Mahakama ya Afrika Mashariki yani East African Court yenye makao yake makuu mjini Arusha ndiyo mahakama kuu ya kanda. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.